The Lord is good and all the time.
All the time. He's the best.
If you and you and you love Jesus, say yes.
Yes.
Mata matanabo umai kuwa pale pale ambapo nimekuja leo nizungumze na nyinyi kwa dakika chache tu, alafu nitaondoka kwa sababu nasafiri.
Mata. Mata. Wapi?
Sasa watoto, sikiza, nilitamani sana niwaambie habari ya mambo mawili matatu ambayo ni ya muhimu, na sitaki kurudi jana mahali tulikuwa. Naanza leo leo leo. Nitatamani kucheza na nyinyi lakini ni baadaye. Sasa sikiza, leo nina hadithi nzuri ya kukwambia, kisa cha ajabu sana. Palikuwa na pasta mmoja, umewahi kuwa pale?
Wapi?
Pale kuna pasta alipenda kuimba na kuimba na kuonyesha jinsi Mungu alivyo wa ajabu na vile Mungu amejaa miujiza. Wangapi wanaweza kumbuka wimbo mmoja ambao mtaukumbuka mweze kuniimbia? Mimi nitafurahi. Yes. Wimbo gani mtaimba? Mnataka muimbe mkiwa mmesimama?
Jesus loves me.
Okay, basi kaa vizuri kwanza.
Jesus loves me.
Haya basi tukae vizuri, tuanze.
Jesus loves me. Jesus loves me.
Jesus loves Jesus loves me.
Jesus loves me.
Jesus loves me. Jesus loves me. Jesus loves me. Jesus loves me. Jesus.
Loves me. Hallelujah. Ah, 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 Jesus loves me. Hallelujah.
Ah, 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 Jesus loves.
Hallelujah.
Ah, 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 Jesus loves me.
Oh, hallelujah.
Ah, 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 Jesus loves me. Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, ah, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, Yesu anipenda, oh Yesu.
Anipenda.
Oh hallelujah.
Ah, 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 Yesu anipenda.
Wewe hujaimba. Oh hallelujah, ah, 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 Yesu anipenda.
Anipenda.
Oh hallelujah.
Ah, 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 Yesu anipenda.
Oh hallelujah, ah, ah, ah.
Ah, Yesu anipenda.
Asante. Kaa kwanza, kaa nikwambie jinsi ambavyo Mungu anapenda watu. Palikuwa na pasta moja mzuri ambaye alijua kuhubiri. Umewahi kuwa pale? Pale pasta anakuja kwenu anasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya, alafu anaomba.
Wapi?
Sasa huyu pasta wangu alikuwa ni pasta wa kipekee. Yeye alikuwa anahubiri mahubiri mafupi tena ya kujirudia kila uchao. Akafika ni pasta mgeni, wakasema pasta mgeni amefika, wacha asimame kuhubiri. Akasimama akasema Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema amen. Akawaambia ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Sema yes.
Yes.
Sema ukitenda mema
Ukitenda mema unajitendea mwenyewe.
unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe.
Ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe.
Alafu akaambia washiriki, simama tuombe. Akaomba, watu wakaenda nyumbani. Watu wakajiuliza, jamani, huyu pasta akili zake ni mbaya, mbona anahubiri mahubiri ndogo ndogo fupi ya mambo ya kujirudia? Wakamfikisha kwa matanga ili awafariji watu. Akasimama akasema haleluya. Watu wakasema nini? Amen.
Amen.
Ukitenda mema,
Unajitendea mwenyewe.
ukitenda mabaya.
Unajitendea mwenyewe.
Pasta akaitwa kwenda shule, akafika akaona wanafunzi na walimu, wakafikia atawafundisha na kuambia habari za shule. Akasimama akasema haleluya, ukitenda mema. Hata nyinyi mjaniambie amen. Ukitenda mema,
Unajitendea mwenyewe.
ukitenda mabaya.
Unajitendea mwenyewe.
Pasta akaondoka, watu wakaanza kuudhika, wakasema huyu mtu ana buu, hana hata kitu ya kuhubiri, mwache, mwache huyu mtu, mwache, mwache. Wakamwacha. Lakini mama mmoja aliyekuwa na watoto wamesoma mpaka komenda kambo alikuwa na roho chafu, roho mbaya. Maikwa pale pale, mama mshiriki ana roho mbaya, ana roho chafu.
Wapi?
Akasema yule pasta ataona. Akatime siku ya tarehe 1 Januari, watu wana celebrate, akaenda akanunua unga wa ngano, akaja akataka kutengeneza chapati, akamwaga kwenye bowl fulani, akaweka unga, akaenda dukani, akasema jamani, wenye duka, Naomba mnisaidie, kuna panya wananisumbua kwangu, mnisaidie, mnisaidie sumu ya panya. Wakamwambia tuna red cat, hiyo inaua panya vizuri. Akanunua, akaja akanyunyiza kwa unga ya ngano, chuku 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 chuku. Umai kwa pale wewe pale, mama amenyunyiza unga, ameweka sumu, akakanda unga, akaunda chapati.
Wapi? Wewe.
Wangapi wanapenda chapati? Chapati, chapati, mandazi, muogo, nduma. Ah, oh, sawa sawa. Akaunda chapati. Alipomaliza akaandaa, akaona pasta anapita barabarani, akasema haleluya pasta. Pasta akasema Bwana asifiwe mama, ukitenda mema,
Unajitendea mwenyewe.
ukitenda mabaya.
Unajitendea mwenyewe.
Akasema mama karibu, karibu mama mshiriki. Anakaribisha pasta. Pasta akaingia ili waombe. Pasta kuomba maombi refu, akainua mkono akasema, Mungu Baba, nimeingia katika nyumba ya mshiriki. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Tazama kama mama alivyotenda mema akanikaribisha, uweze kumsaidia ili ukaribisho wake na mema yake yamfuate katika jina la Yesu, amen. Hey, mama akasema yes. Akasema pasta, usiwe na haraka na kuandalia chakula. Jirani akaondokea kula akasema, pasta, pasta, tumekufuata, kuna mtoto mwingine ni mgonjwa, kuja uende umuombe. Mama akasema ngoja pasta kule chapati. Pasta akasema sitakula, niwekee. Mama akachukua chapati, akafunga chapati vizuri kwa karatasi nzuri, akaambia pasta, ukienda utakula na watoto wako na mkeo. Wewe acha nirudishe vitu zangu.
Wewe.
Pasta akafunga kwa baiskeli. Wakati ameondoka tu kuteremuka hivi, akapata kuna watu wamekwama na gari. Watoto wa yule mama aliyepeana chapati walikuwa wameenda ng'ambo mpaka wameua wake wazungu. Wakirudi nyumbani kama surprise, gari likakwama, wakawa pale wamelala njaa. Alipofika akasema hamjambo, wakasema hatujambo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya.
Mwenyewe. Unajitendea mwenyewe.
Watoto wakafurahi, akasema pasta, ninakukumbuka pasta, ninakukumbuka, tulikuacha tukiwa wadogo pasta. Akasema nyinyi nani? Wakasema hujui mama yetu, mama yetu ni ile tajiri anaishi chini ya mlima. Sasa nimekuwa kwenu, hata mama yenu amenipa chapati saa hii. Wakasema tuna njaa na si hatupendi vitu za watu, lakini kama ni ya mama yetu pea sisi. Pasta akatoa chapati akapea wanaume wawili na wake zao, wakanyorosha. Walipokunywa maji wakashika tumbo, woi, ai, woi, tumbo tumbo. Watu wakaja wakasema pasta ameua, pasta anaua watoto wenyewe, watu wameanguka chini. Pasta aliposhikwa akasema sijaua mtu, ukitenda mema najitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea.
Unajitendea mwenyewe. Unajitendea mwenyewe.
Akasema chapati walizokula ni mama yao alinipa nipelekee watoto wangu, sikujua zina shida. Yule mama akaua watoto wake piu, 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 piu. Kwa sababu ukitenda mema
Unajitendea mwenyewe.
na ukitenda mabaya.
Unajitendea mwenyewe.
Sasa ngoja nikurudishe mahali palikuwa na nabii mmoja jina lake Elijah. Wewe, Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu, alifanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Wewe.
Alifanya kazi kwa bidii, akafanya kazi kwa bidii akihubiri na kutangaza neno la Mungu. Alafu akaenda akahubiria mfalme mmoja ambaye alikuwa ni mjeuri. Alipokuwa anamhubiria akasema, wacha ujinga, ndakuua. Na mkewe tena Jezebel akawa mjeuri zaidi, akasema, wewe, mimi sitaki mambo ya Mungu, nimekataa. Ndipo aliposema hivyo, Mungu akakasirika, akamwambia Elijah, enda mtoele ujumbe. Akaenda akamwambia mfalme, Rab, sikiza, sikiza nikwambie mfalme, hakutanyesha mvua kwa miaka 3 mpaka Mungu atakavyosema. Akacheka akasema, kwenda huko Buda, kusiponyesha mvua na wewe utaumia pia, hata hatujali. Baada ya siku moja hivi mvua ikapotea. Umaikwa pale pale, mvua imepotea na hakuna mvua tena.
Wapi?
Watu wakaanza kuumia, watu wakaanza kulia. Elijah akaondoka. Elijah anauliza Mungu, Mungu, nitafanyaje sasa? Ona jinsi ambavyo mambo yameharibika. Ona mimi sina, hakuna mvua, nitakufanya nini? Mungu akamwambia enda kwa kijito.
Kinachokabili Jordani, ukae pale uone vile Mungu atakufanyia. Kwenda kumekauka, hakuna maji. Elijah akaenda akakaa. Alikokaa alipoagizwa na Mungu, kuangalia chini ya mawe na brook, akaona kuna maji. Akasema, jamani Mungu, kuna maji, nimeona maji. Akaanza kuchota maji. Maji, maji tena maji baridi kama ya fridge, tena maji safi kama ya dasani. Umai kwa pale.
Wapi?
Pale Mungu ameleta maji. Akauliza Mungu, nitakula nini? Mungu akasema ngoja. Asubuhi Elijah akashtuka, kunguru amekuja, a raven. Mnajua kunguru? Anyi mji kunguru, huku Lodwar hakuna kunguru. Kunguru wako? Kweli? Kunguru kweli?
Ndio.
Kunguru. Kunguru anakula nini? Nyama, misoga. Elijah akaona kunguru ameshuka. Kuangalia kunguru amebeba nyama kwa mdomo. Kukaa hivi akasikia huku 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 huku, kunguru mwingine amebeba mkate asubuhi. Elijah akasema praise God, akakula breakfast ya mkate na nyama kutoka kwa kunguru. Nyinyi mtanielewa. Jioni akasikia kukuru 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 kukuru, tena kunguru amekuja, mkate na nyama, diet. Mambo umai kuwa pale pale Mungu anafanya miujiza.
Wapi?
Akala mkate, akala siku nyingi na anakunywa maji. Kwenda kuangalia siku nyingine hivi, baada ya siku nyingi mvua imeisha, hakuna maji. Akasema Mungu, haki Mungu, maji imeisha, nitafanyaje? Na kuna jua kali. Mungu, jua ni kali. Mungu akamwambia ondoka, enda kwa mwanamke mjane Sarepta, utafute mwanamke ako pale, nimemtuma. Elijah akaondoka pa jangwani, amekanyaga mamchanga kama zalodwa. Alipofika akaona mwanamke, tena mwanamke ako busy, mwanamke aliyechoka, mjane, amekaa chini, anaenda polepole akivunja, hana nguvu, anakaa anavunja vitu, vijiti ndogo ndogo zimemshinda, maana ni mwanamke mwenye njaa, na mume wake sijui amekufa kwa sababu ya njaa, amebaki na kaboi kadogo. Wanavunja vijiti, si kuni, kwa sababu ya kiangazi. Ilikuwa na miti mikubwa, lakini miti imekauka. Ilikuwa ni kuni, agi ni kuni, lakini hakuhitaji kuni. Anajaribu kutafuta vijiti vijiti, maana alikuwa na unga kidogo, unga kidogo, unga kidogo, watoto wangu, unga kidogo. Na tena alikuwa na mafuta ya kupika yamebaki kidogo mafuta. Elijah akafika, akamwambia mwanamke, ujambo? Mwanamke akasema, ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya.
Mwenyewe. Unajitendea mwenyewe.
Akakaribisha mgeni, mgeni akamwambia nisaidie maji ya kunywa. Mwanamke akasema nina maji kidogo, lakini nitakugawia. Ambia mwenzako, giving is living.
Giving is bleeding.
Nitakugawia. Mwanamke akaondoka, tena hana nguvu, ameshika masagari ya mahindi, sijui masagari ni nini. Kasema wacha niende mata mata nabo, wacha niende nikutafutie maji kwa sababu ai, njaa njaa.
Mata, mata.
Alafu Elijah akafanya makosa, akamwambia na uniletee mkate kidogo niweze kula. Ai, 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 ai. Mwanamke akageuka akasema, mkate? What are you saying? Yaani uambie Mluya na uniletee ugali kidogo. Kuulize ugali? Yaani na inja. Akasema mkate? Akasema eh. Mwanamke mzuri akasema si uongo, sina, nina unga kidogo imebaki na mafuta kidogo. Ndio sababu nakota vijiti, nikiwasha moto nipike mkate, nitakula na mtoto wangu alafu tukufe. Umewahi kuwa pale?
Wapi?
Pale umekata tamaa, huna matumaini ya kuishi, unataka kufa. Mwanamke akakosa matumaini. Wewe, kama hiyo story ndawaambia siku nyingine.
Wewe.
You are still listening.
Yes.
Akamwambia enda unipe mimi kwanza, alafu uniletee, alafu wewe uende upike na mtoto wako. Mwanamke akaenda polepole akaambia mtoto wake, mtoto wangu, huyu mtu ni mtu wa Mungu, anataka mkate na sina mingi, tutengeneze tumpelekee, akikula tubakishie, Tutakula. Ai, umewahi kuwa pale?
Wapi?
Pale niliwahi chungulia, mgeni alikuja kwetu nikachungulia, mama amesema ati anakula nyama, akasema tupelekee mgeni yote, akibakisha ndio sisi tutakula. Nikaangalia hivi, jamaa akauma kichwa, akauma mondo, akakula miguu. Anamaliza. Mtoto pia akaenda kuchungulia, akanawa mkono akiwa na imani kwamba mgeni atabakisha. Umewahi kuwa pale? Pale nasema I'm happy today.
Wapi? So happy.
Today in Jesus' name.
I am because
Katu. He has taken away.
my sins away. I am happy, so happy today.
And the time to be happy is now, and the place to be happy is here, and the way to be happy is to make summer and to have a little.
It's now is here. Happy 11 down.
Yule mwanamke akaamua kutengeneza chapati haraka haraka. Alipomaliza akachukua bakuli yake. Bakuli, akaleta bakuli ina tuchapati. Akaambia mtoto, wacha tupelekee mtu wa Mungu akule, alafu atabakisha. Maana hata yeye anaelewa kwamba hakuna chakula ingine. Akatoa ufufu yote akaleta mbele ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu naye na njaa zake. Kaambia mama, umeleta. Mama akasema, hey, umeleta saa hii. Akaangalia mama. Mama anamwangalia, akachukua share ya mama, akaunganisha yote ya mama. Akaanza. Mama anamwangalia. Mtoto machozi yakaanza kumtoka. Mami, mami. Kageukia mtoto. Relax, bado Elijah anakula. Alipomaliza kula akashiba ile kidogo, mwanamke ametotense, mtoto naye machozi, anasema mami, ni kweli huyu ni mtu wa Mungu? Akasema ni mtu wa Mungu, mwache. Maikuwa pale pale, pastor alikuja kwenda akakula samaki.
Wapi?
Alafu akamwambia enda pika ingine ulete. Mwana nipike nini, mafuta iliisha na unga hakuna. Akamwambia enda angalia. Mama alipoondoka na njaa zake kwenda kuangalia, akasema hey, kikapu imejaa unga, unga imekuja. Akaleta ripoti akasema, mtumishi wa Mungu, unga imekuja, Mungu amejaza. Akasema tutapika na nini? Akaambia enda angalia. Kwenda kuangalia, mafuta imejaa. Akasema jamani, mafuta iko. Wakapika, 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 njaa ikaendelea, watu wakiumia, lakini mama mjane na mtoto wake na Elijah wakaishi wakila chakula ambacho Mungu alileta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya siku nyingi yule mwanamke mtoto wake akafa, lakini bado Elijah akaenda kumfufua. Yesu wetu ni mwaminifu, watu wa Mungu, kwamba watoto wangu wazuri, wakati hauna matumaini, wakati wa njaa kali, wakati wa matatizo, wakati wa ukame, wakati wa kupungukiwa, unapomtegemea Mungu na kuwa mwaminifu, Mungu hawezi kuacha watu wake kabisa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wanaomkubali Yesu na kutembea na Yesu na kufanya mpango mzuri, hata wakabatizwa, Yesu anawakaribisha na kusema nyinyi watoto wangu, wakati wa shida, wakati wa njaa, wakati wa ukame, wakati wa magonjwa, utakapomuita Yesu, Yesu atafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie, with every test. Wewe hujasema, kizungu kinakulemea, sema with every test there is a testimony.
With every day, there is a testimony.
The bigger the test,
There is a test.
the bigger the testimony.
The bigger the testimony.
Kama unapenda Yesu sasa sema wewe. And if you love Jesus say yeah.
Wewe.
Unaweza kusimama kwa miguu miwili sasa, watoto tuweze kuimba.
Yes.
Kwanza wacha tuimbe, tujaruka kamba leo. Shika huko, wewe hujui kushika kamba vizuri. Hebu nione mtu anayeweza. Alafu tukimaliza Toa hiyo, toa vizuri. Yes, toa hii Elijah. Elijah tulimalizana. Oh, wewe.
Wewe.
Aki boys wana, tunaanza na boy, tunaanza na boy. We, peana hiyo, peana mic. Boy wana compete na girls. Hebu nione watoto wazuri. Alafu nawaimbia Mama Linda, linda nguo zako. Nguo unazolinda, Yesu anakuja. Kuna harusi kubwa Yesu ametuagiza. Are you ready? Songa nyuma, songa nyuma, songa. Haya, let's go.
Mama Linda, linda nguo zake, kesho
Kesho kutwa ni harusi kubwa ya Wamboi na mpenzi wake, mpenzi wake Mayende kichwa kubwa.
kubwa ya Wamboi na bwana yake.
Haya wasichana, msichana wa mwisho nani huyo? Hebu nione ile atajaribu. Haya, let's go. Haya, Mama Linda.
Mama Linda, linda nguo zake.
Ah, ni mimi sasa, ni mimi. Ah, sijaruka kwa siku nyingi. Haya, na nyinyi mniimbie vizuri. Let's go.
Mama Linda, linda nguo zako, kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni kichwa ngumu.
Wewe
Wewe.
watoto wangu wazuri, kuja tuimbe ile wimbo mzuri sasa. Are you ready?
Yes.
Vizuri hivi. Let's go. We want to sing.
Cast your burden, come to Jesus, for you care for you.
Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for higher, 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 Jesus.
For you. Higher, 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 higher,
Higher, higher, higher, Jesus. Kwa hivyo unapopeana mizigo yako kwa Yesu, Yesu ni mwaminifu, ataweza kutusaidia. Praise the name of the Lord. We want to pray, children. Take that mic. We want to do a prayer. Come together. Let's do a prayer. Are you ready?
Yes.
If I want to pray, when I want to pray, let's go.
When I want to pray, I say, Jesus loves me.
Hebu tuombe. Sema, Mungu Baba uliye mwaminifu,
Mungu Baba uliye mwaminifu, utubariki.
utubariki. Asante kwa wema wako.
Asante kwa wema wako, utuhekimishe, utulinde na utubariki.
Utuhekimishe, utulinde na utubariki. Wakati wa shida
Wakati wa shida
tunakualika kama ulivyomtumia Elijah,
tunakualika kama ulivyomwambia Elijah,
uweze kutana na mahitaji yetu.
uweze kutana mahitaji yetu.
Hatutakata tamaa
Hatutakata tamaa
kwa sababu lipo tumaini.
kwa sababu lipo tumaini.
Tuandae kwa ajili ya ufalme wako,
Tuandae kwa ajili ya ufalme wako, na ni kwa Yesu tunaomba tukiamini.
na ni kwa Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Kama unapenda Yesu sema yay.
Amen. Yeah.
Waambieni watoto bye bye.
Bye bye.
Waambieni lipo nini tu.
Tumaini Turkana.
Wapi Turkana. Mungu aweze kuwabariki in Jesus.